Kunyolewa nywele, mikasi na dawa ya mswaki. Haya mambo ambayo ya kutayarisha. Haya mwisho inshallah tutakumbushana zikifika zile siku za safari. Sasa matayarisho siku ya safari, kuna hadithi hapa wanasema kutokana na Abu Huraira za Allah zimwendee, safari ni kipande cha adhabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-safaru qit'atun min al-adhab yamna'u ahadukum ta'amahu wa sharabahu. Safari ni kipande cha adhabu, kinamzuia mmoja wenu chakula chake, kuli chakula unachokitaka na sharabu na kinywaji chake, kule chakula kwa bidhaa hizi za soko ni kweli kutengeneza mazingira ya kufunguliwa nguvu ya chakula chetu Zanzibar, lakini ukiingia Mina hamna, inabidi tunalisha kile kilichokuwepo, tunalisha kilichokuwepo. Sasa hoteli hutaki unataka hoteli ndio unabeba. Ni mara nyingi wanachana wale visheti vile vinakuwa kuwepo, tunasaidia visheti kwenye visheti na vileta mimi na mama na kusema zenu che kwanza bila na kunoka na beba vile visheti vyetu, kwa sababu visheti vile vileja vileja na vinatusaidia wakati wa Mina, kwa sababu chakula chao kinakuwa hata mazingira mazuri na chakula na vile vile kinamzuia mtu. Anasema Mtume yote faidha qadha, atakapomaliza lahmata haja yake, akimaliza tu falyuajil ila ahlihi, afanye haraka arudi nyumbani. Na sisi tukimaliza tu ibada ya hija, basi walillahi alhamdu, siku ya 10 tunaingia katika ndege, tunarudi zetu. Tumaliza ibada ya hija, tunakaa siku moja ya kumi kwa ajili ya tawafu bidaa, alafu tunarudi zetu. Ana matayarisho siku ya safari, anasema siku yenyewe sasa, namna jitayarishe nini? Kurasa nambari 22, tujitayarishe kwanza, tusafishe mwili mzima, kukoga, kutia udhu, swali rakaa mbili za sunna na swali rakaa mbili za sunna, ada upya walioko karibu nao. Na hii hata watu wa Tandika wanatushauri tuwaage watu majumbani kwetu pale, tuwaage watu kutoka majumbani kweli, kupunguza zahma kule uwanja wa ndege. Tutawaaga watu watakapokuja ndugu zetu wawili watatu, tutawaaga. Alafu vile vile soma dua kwa Kiarabu au Kiswahili, kumwomba Allah akufanyie wepesi katika safari. Hakikisha umebeba vizuri passport au umebeba simu maalum. Haya ndio kuzungumziana vitu gani vya kuchukua na kipi cha kutia katika begi, kwa sababu wengine wenzangu na mimi hajui kusafiri au kama kasafiri kwenda Pemba, kwenda Pemba kwenda Dar, begi lake halina masharti, lakini ndege zina masharti yake ya usafiri. Kilembi kile, shindano ile, shindano ile, shindano, ukiingia katika begi lako unapita pale utalia, utaambiwa bado kutoa. Ah, shindano tu hii na naona kifungo changu kimetoka na shida nimepika nishone. Ah, unatoa. Sasa hayo ndio ya kuelekezana ukifika muda wako. Maelezo kama tunavyojua katika Uislamu, ibada yote lazima ipatikane elimu, ibada yote lazima ipatikane elimu, nayo ni pia ibada hii ya hija inahitaji elimu, na haswa haswa kwa kuwa ufaradhi wake ni mara moja tu, yaani ulazima baada ya hija ni mara moja, na kufanyika kwake ni kwa gharama kubwa na nguvu nyingi. Sasa inabidi lazima tupate elimu ya kutosha juu ya ibada hii, tuseme tu, bali lazima tupate elimu ya kutosha, kwa maana ya kwamba tutaendelea na taasisi zetu hizi, hata kama utakuwa hapo mbele, miaka ya mbele utakuwa kujisajili kwa sisi kimtu mmoja mmoja, tunakuja kwa ofisini unajisajili, lakini bado sehemu ya maombi yote itakuwa inaendelea, kwa sababu kinyume ya hivyo tutaenda fanya manyao kule, na sisi tunajulikana sana ziko pia zetu ukionekana tu Zanzibar, ndio Zanzibar, yaani ukionekana tu au tuingie Tanzania, Tanzania umejua umejua ah, wewe umejua, ah, basi tunajulikana mara moja. Sasa kama ni Zanzibar, wewe Zanzibar na unafanya ibada ya hija kinyume nyume, itaonekana maajabu. Na bidhaa Zanzibar ni masomo kwa hiyo ibada ambayo inahitaji kusoma, na kwa hivyo inapaswa kujua kwa undani.
Yani jambo la halali, jambo la halali. Sasa Maka mimi kivaa shati, huwa jambo mubaha kuvaa shati Maka, kwa jambo la haina thawabu wala haina dhambi. Ukivaa kanzu hapo ndio sunna, bali kuvaa shati mubaha. Wewe ukivaa fulana lako imeandikwa hivyo, makruh. Kwa fulana kichora chora unavaa vesti vesti, utakuwa makruh mbele ya watu, lakini nivaa fulana yangu kwa pembeni, hiyo ni mubaha, ndio mubaha, la yusabu fi'lihi wala yuaqabu tarkihi katika usul fiqh. Jambo ambalo lipo kasi na halina thawabu wala halina dhambi. Kuvaa nguo ni wajibu, lakini ukivaa kanzu umefanya sunna, ukivaa shati mubaha. Huo mfano wa mubaha. Sasa tuanze kidogo leo katika ibada ili tupate tumpe amir nguzo. Tunaanza na nguzo za hija na nguzo za umra, alafu tutaishia hapa. Jamani, ibada yote katika Uislamu lazima ina masharti na nguzo, ndio ibada. Ibada ya hija ina sharti zake na nguzo, kama ilivyo ibada ya swala ina sharti. Huwezi kuswali bila udhu. Miongoni mwa sharti yake wa tohara, kujua maarifatul qibla, kibla kiko wapi, wakati na mwingine. Na ibada ya hija pia ina masharti yake, tumeshataja hapo mwanzoni kabisa. Pia ibada ya funga na masharti, lakini ina na nguzo vile vile. Kwa hiyo ibada ya swala ina nguzo, takbiratul ihram, suratul Fatiha na kadhalika, kusimama kwa kuuliza na kadhalika na kadhalika. Lakini ibada ya hija vipi nayo? Nayo vile vile ina nguzo zake. Na tuona tofauti ya hija na umra. Ibada ya hija ina nguzo na sunna kama zaidi madhehebu ya Shafi, lakini kwa mapambo kuelewa na zuri mapema nguzo hizi tunazipata katika madhehebu mengine yote tunaweza kuzikuta. Ya kwanza kuhirimia. Tukienda kutekeleza ibada ya hija tutahirimia, lakini sisi tutaanza na umra kama tutapita tu. Ya kwanza ni kuhirimia. Kuhirimia kwa lugha nyepesi kabisa nasema ni kutia nia, ndio kuhirimia, na hii unatia kwa sauti. Ibada pekee mtu alisikikwa akitoa sauti wakati wa kutia nia ni ibada ya hija na ibada ya umra. Utatoa sauti, kiongozi atatoa sauti kwenye basi na watu wote wataitikia. Kama huwezi kuitikia si tatizo, lakini useme, kwa sababu usiitikie bwana, lakini useme labbaik allahumma bilhajj au labbaik allahumma biumra. Lazima useme. Usiposema maana yake hujaingia katika ibada. Utakwenda Maka, utakwenda Arafa, utakwenda Mina, utakwenda wapi? Huyu anafanya malaika kwa sababu anafanya hivi. Unaona baraka tu. Kwa sababu hujavaa ile nembo ambayo inadhaniwa na yule mama ile kwamba huwa mtu tayari. Sawa? Lakini kwa hujatia nia ndio mtu ambaye kumtalii kwenda pale kazunguka zunguka. Hakuna kazi ya kuzunguka hapa kwenda zako. Lakini kama mzigo lakini hakuwa na nikawa ndio ya kuswali kufika tu kaswali tu hapa hajatia nia kaswali mpaka maliza biba shaswali unaswali wewe unaenda swali unaona tena inama fika inama ukatoka huna nia swala kwa hiyo huna kitu. Watu ni kwamba kuna leo tutafanya kwa watu ya kuwapa, yaani hii kwa moja itakuwa na nia mbili, ile moja ya wajibu, ile moja ya sunna inajuzu. Kama muda huko na sehemu inakuwepo, labda kwa wagonjwa na hali ya kule zahma, tunaomba nyinyi subirini, ila saidi hawa akafanye, kesho tutakwenda na nyinyi, tutafanya moja kwa moja, tutaondoka. Alafu vile vile kutakuwa na sai katika nguzo ni sai, sai maana yake kuna Safa na Marwa, nini Safa na Marwa tutakuona, alafu kunyoa au kupunguza. Kwa mwanamume ni bora kunyoa. Mtume alimwambia dua mara tatu wale watakaonyoa, na atakayepunguza au akamwambia dua mara moja. Alafu kufanya kwa utaratibu wake. Ibada hiyo ya utaratibu imekuja katika hadithi kwamba kuna watu wa masahaba wengi hawakufanya mwisho kwa utaratibu. Wako ambao walinyoa kabla ya kuchinja, Mtume akasema ifal ma ara, hana tatizo. Mwingine akasema hivi, chinja kabla ya kunyoa, mimi sijui nilinyoa kwanza alafu tawafu, nilirembea kabla hata wote. Mtume akasema hana tatizo, yaani kuondoa uzito, lakini bado kufanya kwa utaratibu ni jambo zuri. Sasa mambo mengine ile utaratibu wameliondoa wakaacha matano ambayo hayo Yanaungana na ya umra, na ambapo leo nataka tuishie hapa kwenye umra, ili tukija tunaanza na umra. Yaani kurasa nambari 24, nguzo za umra. Nguzo za umra ni hizi za hija, lakini kutokosekana ni Arafa. Sawa? Kuna kuelimia, tutaelimia wapi? Dhulhulaifa. Sawa jamani, tutaelimia Dhulhulaifa. Ila tulisema katika taasisi yetu kuna nafasi ya kufanya umra za wazazi, za ndugu. Hizi tutaenda kukaa, tutaenda kuelimia Masjid ya Aisha. Kutoka zako tena Masjid ya Aisha utaelimia. Alipokuwa Aisha, nenda kule Masjid ya Aisha, ilikuwa si masjidi, wakajenga msikiti. Katika kama ile pahala pale kituoni katika mpaka, alafu elimia, alafu njoo utekeleze ibada ya umra. Akaenda kule akaelimia. Sasa sisi katika taasisi yetu tunayo nafasi hiyo, viongozi watakuwa wanachukua watu, yaani kipindi ambacho kwa tumepumzika, na mjomba wangu sijui na bibi yangu nataka nifanyie umra. Kwa taasisi yetu kama hii ipo na alhamdulillah tutatekeleza. Alafu tawafu, kufanya tawafu, kuzunguka Kaaba. Alafu ya tatu sa'i, kufanya sa'i. Kwa hii tawafu umra, hii sio tawafu ifadha, hii tawafu umra. Au kwa sisi tukiingia inakuwa tawafu kudum, yani tawafu ya kuingia, sharti la kuingia Maka, mji ule sharti lake ukiingia msikiti wa Maka, sharti lake ukazunguka Kaaba, ndio kuamkia kwake mji ule. Ukiingia unaenda kuzunguka Kaaba. Alafu kuna sa'i, Safa na Marwa ndio sa'i. Huko andika Safa baina Safa na Marwa, hapa kuandika baina Safa na Marwa. Alafu kunyoa au kupunguza, alafu kufanya kwa utaratibu. Inshallah, kwa vile wazungumzaji bado wako wengine, leo tujue kwamba tumeanza ibada ya umra na tutaanza, tumeondokea kwamba ibada ya umra ya nguzo tano. Baada ya kuzijua, tutaanza kuzifanyia upembuzi katika semina inayofuata ili tuanze matendo sasa, na hapo ndio tutakuwa na kabla yetu tutaifunga hapo, tutatekeleza kivitendo kabisa haya ambayo tunayosema. Wallahu a'lam, Allah tufii zaidi. Sasa inshallah tutampa Miriadi naye atazungumzia katika mambo yetu ya ibada ya hija. Alafu kabla kumpa daktari Sheikh Qasim Muhammad ambaye ni mjaji wa mwaka jana, kwa juzi, mwaka jana